Hebu hivyo tumefunga macho,
That we've closed our eyes.
tunaamini Bwana Mungu wetu.
We believe the Lord our God.
Hivyo tunaposema unisamehe Bwana, unaposema nisamehe Bwana,
And that way, when you say, forgive me, Lord, I've committed your sin.
nimekutenda dhambi. Ndio wengine mko humu hata hamjielewi, unajikuta unafanya maneno ambayo hata sio kabisa.
Some are here not understanding themselves. You find yourself committing very evil things.
Ni kwa sababu ulifika mahali ukafanya vita na huyo
Just because you got to a point and fought.
ulinung'unika.
You murmured.
Walipomnung'unika Musa, walijikuta pepo zote zimerudi za ulevi za zinaa.
When they murmured against Moses, all the demons of drunkenness and adultery came back to them.
Walifika mahali wakanung'unika Musa, mbona ametutoa Misri, ametuacha hapa hatuna kula, hatuna kula.
They got to a point and murmured against Moses. Why did you take out of Egypt? He has left us here.
Lakini wengine wakamlilia Musa, utusamehe.
But some cried to Moses, forgive us. They never perished.
Hawakuangamia wao. Waliomrudia Musa wakamwambia, Mungu wako atusamehe.
Those who came back to Moses, they said, may your God forgive us.
Naye Musa akasema, walio upande wa Mungu wa baba Ibrahim na Isaka na Yakobo
And Moses said to those on the side of God of Abraham, Isaac, and Jacob to come on my side.
waje upande wangu. Wakamlilia Musa, tusamehe.
They cried to Moses, forgive us.
Lakini waliobaki kukaidi, hao ndio waliangamia.
But those who remained and rebelled, they're the ones who perished.
Sio nao mrudie Mungu.
Why can't you return unto God too?
Na ninaamini Bwana Mungu wetu hakutuita kuangamia, hakutuita kuangamia, na ninaamini anatusamehe.
And I believe the Lord our God never call us to perdition, never call us to be destroyed, and I believe he has forgiven us.
Na kipawa cha imani badala ya woga na hofu anatuondolea.
And the gift of faith, instead of fear and worries, he has removed from us.
Na hata kama ulijikuta umeingia dhambini kwa sababu ulifika mahali ukafanya vita juu ya Roho wa Mungu, juu ya kazi za Mungu, lakini msamaha uko.
And whenever you get to sin, because you got to a point and fought upon the Spirit of God, upon the works of God, but the forgiveness is there.
Ndio maana ukanyang'anywa kipawa cha imani, Roho yule wa kuokoa imani akahama ndani yako.
That's why you are denied the gift of faith. The saving spirit vacated in you.
Lakini tunaamini Bwana, wale waliomrudia na wakamrudia hawakupotea, waliregeshewa imani kwa Mungu wao na wakafika nchi ya ahadi kwa usalama.
But you believe the Lord. Those who returned unto him and returned unto him, they never perished. They were restored back faith in their God, and they got to the promised land safely.
Hata wewe nawe tumefunga macho hivyo, kama una udhaifu wowote na unaamini Bwana anaweza, tukiomba weka mikono pamoja, haja yako yoyote ile, uliye hapa uliye nje, ni kazi, ni amani, ni wokovu nyumbani mwako, na ulifahamu ulimtenda Mungu dhambi, ukanung'unika maongozi, ukatukana, ukanena kila lisilo la maana, msamaha uko, utaregeshewa kipawa cha imani
You too, we've closed our eyes that way. If you are weak anywhere and you believe the Lord is able, when we pray, put your hands together. Any desire you have, who is in outside there, be it unemployment, be it peace, be it salvation in your home, and you've realized you committed sin to God and murmured the leadership and insulted and blasphemed, the forgiveness is there. You'll be restored back the gift of faith.
na vita nyumbani vitaondoka na uzima utaingia mifupani mwako, maana Yesu alikuja kuokoa, si kuangamiza.
And the battles at home will go away, and life will come in your limbs, because Jesus came to save, not to perish.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, unarudia watu wako Bwana, maana uliona kweli walikutenda dhambi Bwana. Makelele, vita na uchungu na ghadhabu zilipoingia moyoni mwa ndugu hawa, wewe ulikaa kando Bwana. Ndio kipawa cha imani ukakiondoa moyoni mwao. Leo wamejaa woga na wasiwasi. Bwana, asante kurudia watu wako, asante kuwarudia Bwana, kusamehe kila ghadhabu na manunguniko na malaumu na kuwaregeshea kipawa cha imani. Angalia mikono ile kuweka pamoja ni ishara ya mapatano Bwana. Walio hapa, walio nje Bwana, Bwana nakusihi kawatimizia haja za mioyo yao na ukawaponya haja za mioyo yao. Timiza Bwana haja za mioyo yao. Ni amani mijini mwao, ni amani katika ndoa zao, ni amani kazini mwao, ni haki zao kwa kazi wamefanya hazina malipo, kwa sababu wameingia chuki. Sante Bwana kusamehe, ponya watu wako haja za mioyo yao, na ukawatimizie Bwana watu wako haja za mioyo yao. Ukawaponya Bwana wa Yesu watu wako haja za mioyo yao, na ukawatimizie haja za mioyo yao. Kawaponye Bwana Yesu haja za mioyo yao. Ponya haja za moyo wa kila mmoja sawa sawa na imani yake. Kila udhaifu mwilini mwake, viungoni mwake, haijalishi alitabiriwa ni jina gani ambalo wa dunia wana hofu, Hakuna kwako lisilowezekana Bwana. Ponya kila haja ya moyo na uwatimizie watu wako Bwana haja za mioyo yao, ili furaha yao ya kukuamini wewe iwe timilifu. Haja za mioyo yao waponye na uwatimizie haja za mioyo yao, wakubwa kwa wadogo, maana damu yako imesamehe, na penye msamaha Bwana, hapo ndio makao yako. Asante kuponya watu wako walio hapa, walio nje, haja za mioyo yao na kuwatimizia haja za mioyo yao. Naomba nikiamini Bwana umetimiza, umetenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, Mungu wa Baba Mwanzilishi, asante. Asante Mungu wetu, tukushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ishara hizi zinafuatana na waamini.
This sign follow those who believe.
Aondokaye na kusema asante, wakasema ha, amekufa.
One who lives and says thank you. They say now, he's dead.
Akamshika mkono akasema,
He held his hand and raised him up.
usiangalie ile shida yako ile, waweza kusikia ndio imekaza.
Don't look at your problem. You can feel it so intensive.
Shetani ameenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu hayuko pale.
The devil's gone away in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya! Hata ukasikia vipi, wewe kiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Hallelujah. However you feel, confess through the step of Jesus, I'm healed.
Mwambie Bwana asante kwa uponyaji, kwa msamaha na uponyaji.
Tell the Lord, thank you for the healing, for the forgiveness and healing.
Asante Bwana Yesu. Wewe kiri hivyo tu kutoka chini ya moyo wako, vitakuwa vyako na vimekuwa vyako.
Thank you, Jesus. Declare that way from down your heart. They shall be yours. And they are already yours.
Haleluya kabisa, haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly. Hallelujah. Truly.